Usichokijua, hauko vizuri kiafya, na mimi ndio nilosababisha hivyo, na ndio nina maamuzi ya kufanya uondoke au ubaki hapo.
Kibenteni, kibenteni, siwe.
Kama kurasa naandika nafuta, nizani shupaza, kumbe nimeramba garasa. Jalala nyingi takataka, maneno mengi likutupia dia, kumbe penzi mshumaa, mara ghafla likazimika. Thamani ya penzi lako sikuiona, dharau nyingi likunyima heshima, aibu najuta. Nilikuona choo kumbe dhahabu, tangu uondoke moyo napata tabu, naumwa mapenzi. Nilie vipi ili unisamee, niseme vipi ili ubaki nami, au sababu umenichoka, dharau zangu zinakutesa, uwepo wako furaha yangu mie.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu, nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi.
Ah, madam.
Yes.
Huyu atapata fahamu baada ya masaa 8.
Sawa dokta, nashukuru. Basi sawa dokta, nashukuru. Tutawasiliana kwenye simu.
Haina shida.
Sawa, asante.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi.
Unaweza ukaniambia kuna nini? Unaonekana una mawazo sana leo. Mai, kwa sasa mimi ndio ndugu yako pekee. Unapaswa kunishirikisha kwa kila kitu unachopitia.
Kiukweli nina mawazo sana leo. Nahisi naenda kupoteza kitu cha thamani sana kwenye maisha yangu.
Ni kitu gani hicho?
Teddy, si unamkumbuka vizuri yule dada alikuwa mke wa Kitwizi, alokuja kufanya vurugu nje na rafiki yake?
Dada, Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unitie mai kabla sijaingia mwenyewe kumfuata humo ndani. Naomba unitie mai.
Jamani dada zangu, hamuoni kwamba amekuja kwenye himaya ya watu? Si muwe wapole na mumuulizie mtu kwa utaratibu.
Hi, huyu vipi? Mbona tulegezea sauti? Kwa sababu kuja kuchekeshana hapa. Sisi tumekuja kishari. Unajua kukuchekea chekea hapa.
Zai, si ndio huyo unayemzungumzia?
Ni yeye. Ametuma majambazi kwa ajili ya kuja kuniua.
Yule dada ni kichaa? Kwa kosa gani?
Teddy, mimi mwenyewe sielewi. Nimeshangaa nimesimamishwa na kijana. Na yule mkaka nishawahi kumuona. Inavyosemekana itakuwa alikuwa ananifuatilia kwa muda mrefu.
Rafiki yangu, twende polisi tukaripoti. Hiyo mbona ni ishu ndogo sana ikifika kwenye serikali?
Wala siwezi kwenda polisi. Siwezi kwenda polisi kwa sababu sijajua Twizy yuko wapi mpaka sasa hivi. Laiti ningekuwa nimeonana naye, ningefanya hivyo na najua angenishauri vizuri tu.
Mimi naona kama hiyo ni hatari sana. Masuala ya kutumiana watu.
Ndugu yangu, mimi siendi popote. Yaani labda nibahatike kuonana na Twizy.
Najaribu ficha hizi hisia zangu, ila siwezi, zinanichoma. Najaribu zuia ya maumivu yangu.
Sawa, mimi nakuunga mkono. Lakini umeshajiuliza huyo kijana aliyokuja kuambia lengo lake ni nini?
Sijui. Eti atakuwa anataka nini?
Eti nikae kimya nikikona na madanga, sio kweli. Muda mwingine wala tendani, sio kweli. Nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli.
Anaitwa Mai. Ukimfikishia hii barua na imani tabasamu lake litarudi upya. Mwambie kama niko sehemu salama. Kuna jambo tu naliweka sawa, nitarudi tena kwenye maisha yake. Kama atahitaji kukuhoji zaidi, mwambie hawafahamu chochote, ila umepewa tu ujumbe ili uweze kumfikishia. Na msisitize asije akamwambia mtu yoyote hili swala.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Basi acha niende haraka kabla madamu hajafika. Akuwa makini.
Samahani, sijafahamu jina lako mpaka sasa hivi.
Mimi naitwa Gold kaka.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola mapenzi limegeuka kibudu, embe kashatua nzi.
Niambie, niko hapa nakusikiliza.
Shemeji, mbona kama haujafurahia ujio wangu? Maana toka nimekuja hauna furaha kabisa.
Amna, sio kama sijafurahia, mbona kawaida tu. Karibu.
Mara naona unaongea na mke wako nje, inaonekana kama hamjapenda mimi kuwepo hapa.
Amna bana, uko nje tulikuwa tunaongelea kitu kingine kabisa. Hem, kuwa na amani basi shemu. Eh?
Basi haya, mimi nitakaa hapa.
Okay shemu, basi mimi nadhani nikuache tu. Uwe na mchana mwema.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
Mke wangu, mimi natoka.
Ndio nishatoka kuemea hivyo.
Sitochoka kurudi wala usijali.
Sawa.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Dasheila, vipi kwani? Hajakusumbua? Maana namfahamu mume wangu.
Hapana, tulikuwa tunaongea masuala ya kawaida, na pia akaniambia kama anatoka.
Basi sawa, ngoja nikaandae chakula tule.
Haya, mimi niko hapa nasubiri kula.
Jamani, Kabeni boy, una sura ya kitoto kabisa. Nimetokea kukupenda sana.
Kibenteni, kibenteni, siwezi. Kibenteni,
Karibu sana kwenye himaya yangu. Halo?
kibenteni, kibenteni, siwezi.
Teddy, sina budi kurudi nyumbani. Nimekaa nikijipa matumaini nikimgoja Twizy, lakini mpaka sasa hivi hakuna majibu yoyote. Isitoshe mambo yashazidi kuwa mengi, mimi naogopa.
Mbona umekata tamaa mapema hivyo rafiki yangu? Mi naamini ungeendelea kusubiri. Twizy yupo, angerudi.
Sio kweli. Ni siku nyingi sana, si angekuwa amenitafuta basi. Siwezi kuendelea kukaa hapa wakati naiona hatari iko mbele yangu.
Mai, huo ni uoga wako tu. Kwa nini tusiendelee kukaa hapa? Haya basi tufanye siku mbili. Siku mbili zikipita asiporudi ndio uondoke.
Teddy, mimi nashukuru tu kwa kunihifadhi kwa muda wote ambao nilikuwa hapa, lakini kwa leo acha tu niondoke. Sina budi kuondoka rafiki yangu. Naomba lakini kama ikitokea Twizy akarudi kunitafuta hapa, basi umlete nyumbani au utanitafuta kwenye namba yangu ya simu.
Nitakukumbuka sana rafiki yangu. Wasalimie nyumbani.
Umekasirika? Ndio hutaki hata kunisindikiza?
Hapana, nakusindikiza. Leta basi begi twende.
Kibenteni, kibenteni, siwezi.
Kaka, kwa tunaelekea wapi sasa?
Dada, huu muda sio wa kujadiliana tena. Ninachokihofia mimi, tukichelewa kidogo tu mwenzangu anaweza kutime.
Ah, basi twende.
Bila shaka wewe ndo Mai.
Mai? Mbona mimi sikufahamu?
Naomba tuongee pembeni. Samahani dada. Kuna blaza nimekutana naye anaitwa Twizy. Ameniagiza nikuletee hii barua.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
Penzi ya wawili watatu ni shubiri, hata mkitujadili tungikata mtunza siri, na ndo maana
Silali kutwa na mwaza yeye, akiwa mbali moyo wangu mpweke, anavyonipatia ndani ndo hatari, akinikumbatia mimi sina
moyoni dhamana ulishazibaga matundu,